Tunaenda kujifunza jinsi ya kupiga wimbo unaosema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Huu wimbo unapigwa kwa mdundo wa sebene, lakini kipande kile cha kwanza kinaanza na half sebene, alafu kipande kile cha pili kile cha fadhili zako za milele, fadhili zako za milele kinapigwa kwa sebene ikiwa full. Kwa hiyo tutaanza kipande kile cha kwanza ambao nusu sebene, tunasema half sebene inapiga hivi. Hiyo ndiyo ngoma inaitwa half sebene, na tutapigia kwenye key C ikiwa haijatransposiwa. C ni key. Kwa hiyo moja yetu itakuwa hii. Kipande cha kwanza kinaimba mshukuruni Bwana. Kwa hiyo tunaanza moja, tunaenda nne, tunakuja moja tena, kwa kuwa ni mwema, ni mwema, tunakuja tano, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo unaenda hivyo, mzunguko ni rahisi kabisa. Namba ni rahisi namna hiyo. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo simple kabisa, unaanza mshukuruni Bwana, unaenda nne, kwa kuwa ni mwema, unakuja tano, kwa maana fadhili zake, unaenda nne, ni za mi, alafu le, alafu le. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sasa tukipiga kwenye muziki inasikika. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tunajaribu kutumia kodi ambazo ni chache ili hata yule ambaye anaanza kujifunza aweze kuelewa kwa urahisi. Alafu baada ya hapo tunaenda kipande cha pili ambacho kinasema fadhili zako za milele, na waitikiaji nao wanaitikia fadhili zako za milele. Kwa hapo inabadilika sasa, inakwenda kwenye sebene ambayo imeunga moja kwa moja. Sasa namba za hapo kwenye fadhili zako za milele, fadhili zako za milele ni rahisi tu, unaanza fadhili zako za milele, fadhili zako za milele, 1 4 1 5, fadhili zako za milele, zako za milele. Tunaanza 1 4 1 5 1 4 1 5. Fadhili zako za milele, fadhili zako za milele, fadhili zako za milele. Kwa mtu unayeanza usianze na mambo mengi, anza kwanza kwa kushika namba. Ukishajua mzunguko unavyoenda ni rahisi kupata kitu cha kuongezea. Kwa mfano, Mimi nikipiga fadhili zako za milele, fadhili zako za milele, kuna wazo linanijia linasema fadhili zako za milele. Kwa hii tunaita ni flat 7. Flat 7 kwenye kisuna unashika flat 7, unashika 2, unashika 5. Flat 7, flat 7, 2, 5. Fadhili zako za milele. Kwa hiyo natumia hii flat 7 kama passing chord. Fadhili zako za milele, fadhili zako za milele, upendo wako wa milele. Kwa hiyo unaposhika hii flat 7 tayari huku kushoto nakuwa nimeshashika 4. Fadhili zako za milele, fadhili zako za milele. Inayoshika hapa kwa kulia, hii ni kodi namba 1 kwa inversion ya 1 3 5. Kwa kodi namba 1 unaweza ukashika kama hivi 1 3 5, au mwingine akashika hapo kwa inversion ya 3 5 1. 1 7 flat 4, alafu unakuja 1, alafu unakuja 5. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Fadhili zake za milele. Fadhili zako za milele, fadhili zako za milele. 1 flat 7 4 2 1. 1 flat 7 4 2 1. Hii ni 1, hii ni flat 7, hii ni 4, hii ni 2, 2, alafu 1. Kwa hiyo fadhili zako za milele, fadhili zako za milele, fadhili zako za milele. Asante kwa kuendelea kufuatilia darasa la kinanda na Mwalimu Masembo. Naendelea kukukaribisha, endelea kutufuatilia kwenye madarasa yetu yanayofuata. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hizo zilizoko hapo kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana.